Mkoani Mbeya kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 mpaka tarehe 24 mwezi wa 5 tumefanya misako katika milima yetu hii, mlima Nyoka ulioko katika wilaya ya Mbeya mjini pamoja na maeneo ya wilaya ya Mbarali, Mkola pamoja na wilaya ya Chunya. Na kwa ujumla wake tumekamata wahamiaji haramu 63, wakiwepo wa Ethiopia pamoja na Wasomali. Wote ni wanaume raia wa nchini Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali. Katika mahojiano wameeleza kuwa wahamiaji hao walikuwa wakisafirishwa kuelekea nchini Malawi. Lakini katika misako ya wasafirishaji ambao ni Watanzania wawili nao pia tumewakamata. Huyu ni pamoja na Kurwa Ngoro, huyu ni dereva na mkazi wa Makambako ambaye alikuwa akitumia gari namba za usajili T 386 CWG aina ya Mitsubishi Daion, pamoja na Paulo Norbert Mwamkonga, huyu ana miaka 47, ni dereva mkazi wa Iringa ambaye alikuwa akitumia gari namba T 139 BSE Toyota Super Custom Hiace. Sambamba na hilo, gari nne zilizokuwa zikitumika kuwasafirisha wahamiaji hao haramu zimekamatwa, ambazo ni pamoja na gari namba T 386 CWG aina ya Mitsubishi Daion rangi nyeupe. Lakini la pili ni gari namba T 139 BSE, hii ni Toyota Super Custom Hiace. Lakini la tatu ni T 309 ANX aina ya Mitsubishi Fuso, na la nne ni T 423 BAK aina ya Toyota Mark II Grade. Polisi mkoani hapa tunaendelea na msako wa mtandao wa watu wote wanaojihusisha na usafirishaji wa biashara za magendo, usafirishaji wa raia ambao ni wa nje ya nchi bila kuwa na vibali vya kupita hapa nchini, ambao wengi ni wa Ethiopia na wanaotoka Somalia. Wananchi kujikita katika biashara halali, vinginevyo watafilisika, watafungwa na vyombo vya usafiri vitataifishwa na serikali kutokana na kujihusisha katika usafirishaji haramu wa binadamu na uingizaji wa bidhaa za magendo. Niwatahadharishe pia wanaotegemea kuchukua pombe haramu kutoka nchini za jirani, mapombe ambayo yana athari hata kwa afya za raia wetu wa Tanzania kuingiza nchini, hawa watafilisika. Tunakamata kila siku. Sasa hivi tayari juzi tumekamata mengine yapo na wanaendelea kujibu mashtaka mahakamani. Niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wakurugenzi kwenye halmashauri zao, wote kwa pamoja kama wadau wa usalama tushirikiane kuhakikisha mhalifu halali ndani bila kufichuliwa. Toeni taarifa, ripotini vituo vya polisi waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.